12,400. Hii ni faida 214,000, 12,400. Sawa, hii ni ya hichi tu. Hii hapa. Hapa amepata faida shilingi ngapi?
70,000.
Hapa hii toa hii 80 toa 53, 57,500.
70,000. Zote kwa pamoja 70,000. Zote kwa pamoja 70.
Zote kwa pamoja 70,000. Jamani, huyu ni mteja wa wangapi? Wa kwanza. Umehudumia wateja wangapi wa Barasil mwezi ulioisha?
Moja.
Naomba unitajie, usiseme wengi. Nitajie.
Nimeandika.
Nitajie kabisa hapo ulikuwa nao. 70,000, huyo ni mteja wa kwanza na ambaye amesema anaanza na nusu dozi. Hii hapa inatakiwaga mbili, hii mbili. Hii inaenda mwezi mzima. Hii hapa ukimpa kikopo kiboksi kimoja au viwili ni sawa. Huyo amesema anafanya nini? Naanza na nusu dozi, sina hela yote kamili. Bei hiyo hapo. Napata faida hiyo 70,000. Umehudumia wateja wangapi?
Kuna
Wa nusu dozi kufanya.
wakombozi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Wateja saba. Ngapi? 490,000. 7 mara 7 ni ngapi?
49.
Jamani, kama uongo ukiangalia hapa nyuma tunaandikaga sisi na faida, utazikuta ni zaidi ya nusu. Kuna mwingine anakuja na bia, kuna mwingine anakuja anasema leta nusu dozi shilingi ngapi? 160,000. Leta sasa hivi, au nitume bodaboda aje, au nitumie nifanyie delivery, au nakuja hapo hapo maumivu yamezidi.
Sasa hivi tunakuja kutumbua dunia.
Sawa eh? Hii hapa. Haya, kwenye hizi bidhaa katimiza pointi 500, sawa eh? Huyu pointi 500. Na katika kila unapoingia BF Suma unakuwa uko kwenye level, uko star 2, star 3, star 4, star 5, star 6, sawa eh? Tufanye sasa ndio iko star ngapi? Star 4. Star 4 unalipa kwa asilimia 13, sawa eh? Hapa unagawanya kwa 100 mara 13 mara dola, tunalipa kwa dola 2,300. Ni shilingi ngapi jamani?
149,500. 149,500.
149,500. Naongeza na hapa,
49,500.
ongeza na 400,000 ile na 90, faida yetu ya wateja saba tu walionunua nusu dozi.
639,500.
Jamani, kuna mtu hapa alipigiwa simu akaambiwa njoo uone biashara inaweza kukuingizia kipato cha kuanzia 100,000 mpaka 500,000. Na anaweza kusema hivi kama wanatuita biashara gani sasa hivi? Biashara gani inayoingiza 100,000 kwa wiki? Leo wanatuona sisi wajinga eh? Kumbe mnakaa nyumbani huko mnafanya assumption, hamjui. Ndio maana watu wanasemaga msikatae wito, kataeni nini?
Maneno.
Maneno, kwa sababu hujui ndani na uondo wa ngoma wanasema nini? Uingie ucheze.
Ingia ucheze.
Ingia ndani, niambie bwana dada, umenileta kwenye hii biashara, sijawahi kushika hata 100,000 au sijawahi kushika hata hiyo 30 uliokuwa unasema naweza nikauza au 20,000 ngapi? Nikiuza 40,000 nitapata shilingi ngapi? 20,000 au 19,000? Sijawahi kushika. Niambie, nikwambie ni uongo. Kuna kitu utakuwa umefanya nini? Umekosea. Na uzuri wa hapa, ukiingia kama ni mgeni, kama ni nani, utafundishwa kila kitu tunachofanya sisi. Ndio maana nasema tuna utofauti mkubwa na mtu aliyoajiriwa. Aliyoajiriwa anataka yeye ndio ajulikane sana. Hata akija kukufundisha kaambia fulani kufundishe kazi aijue, atakufundisha vyote? Hawezi. Kwa sababu anajua ukifundisha vyote pia utamzidi, ataondolewa labda kwenye hicho cheo. Lakini kwenye hii biashara sivyo hivyo. Wewe ni zidi na mimi nitakimbizana kivyangu. Umeelewa eh? Ehe. Hapa naomba nirudishie ushuhuda jamani. Humu humu ndani kuna watu wana muda mfupi katika biashara wameweza kuja kutusaidia ndani ya muda mfupi waliokaa BF Suma, wameingiza